Ujenzi wa miundombinu kwa ajili ya kuleta mabasi yaendayo haraka, na sasa hivi tumeshafika zaidi ya 70% ya ujenzi, na Mungu akipenda mwakani mwezi wa tatu tunataka tuanze kutoa huduma. Usafiri wetu kama mnavyojua ni usafiri nadhifu. Kwa hiyo shughuli unayofanya leo mkuu wa wilaya ni sehemu ya kuadhimisha ile tunasema smart transport. Huwezi kuwa na usafiri nadhifu kama uko msafi. Sasa kitendo cha kufanya usafi kwenye maeneo ya miundombinu yetu pamoja na kuhamasisha wananchi kuwa wasafi, ina maana hata usafi tutakapoleta huko wananchi wao wamejiandaa. Tarajia wananchi aingie kwenye miundombinu yetu na usafi wetu akiwa hayuko nadhifu. Kwa hiyo tutaendelea kushirikiana na nyinyi kuhakikisha kwamba miundombinu hii tulioiweka kwa kushirikiana nyinyi tunaitunza inakuwa misafi, lakini matumizi sahihi ya miundombinu hiyo. Najua sasa hivi wengi mnakuwa mmeona tunavyohangaika na kule awamu ya kwanza, tunahangaika kuzuia watu wasiingie kwenye miundombinu, huku watu wanafanyia biashara, wanaingiza bodaboda. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa wilaya na timu yako, tutaomba ushirikiano wenu tutakapoanza kutoa huduma. Hata sasa hivi mkandarasi bado anahangaika kuwatoa, lakini bado tunasubiri. Lakini tutakapoanza huduma hatarajii kuona watu wanaingia ovyo ovyo kwenye miundombinu yetu. Ili tuweze kuwa na usafiri wa haraka, lazima miundombinu itumike kama ilivyokusudiwa. Hatuwezi kuweka miundombinu ya mabasi alafu kila mmoja anaingia kutumia anavyotaka. Kwa hiyo tunaomba wananchi wa upande wa Temeke na especially huku Mbagala, wale wanaofanya biashara kwenye miundombinu hii, tunaomba mwanze kujiandaa kwamba hii miundombinu kwa ajili ya usafiri, sio kwa ajili ya kufanyia biashara. Lakini vile vile mnafanya biashara zenu, basi kwanza muondoe ule uchafu, kwa sababu unakuta sasa wanafanya biashara wanaacha ule uchafu sehemu za miundombinu, hasa wauza miwa. Nakushukuru Mheshimiwa DC, kwa kweli ni changamoto sana, mkandarasi wetu anahangaika najua, lakini tunajitahidi kwa kwanza operation hatarajii hilo lijitokeze tena. Kwa hiyo pamoja na hayo, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, sisi tunaahidi watu wa Temeke na Mbagala kwamba tuko tayari kuwahudumia. Tutaleta mabasi ya kutosha. Tunakadiria tutakuwa na mabasi yasiyopungua 750 kwa upande wa Temeke. Tunajua ndio kuna watu wengi na tunatarajia sisi ndio mfumo wetu wa DART ukianza huko operation, tunatarajia ndio itatuinua kuonekana DART kweli tupo Dar es Salaam tunafanya kazi. Kwa wananchi wa Temeke najua wengi sasa hivi hamtumii usafiri wetu, ni wachache wanaotumia labda kwa upande wa kule. Tuna application ya inaitwa DART City Navigator. Ni application ya kwenye simu kwa ajili ya kukatia tiketi. Baada ya kwenda badala ya kupanga foleni kwenye kituo, unanunua tiketi kwenye simu yako ya kiganjani. Alafu kia kituoni unaonyesha, unaskani, unaingia. Kwa hiyo naomba niwahimize sana tuanze kuidownload kwenye simu zetu, hata tutakapokuja kuanza operation huku itatupunguzia sana usumbufu wa kupanga foleni kwenye vituo. Nakushukuru sana.
Mwendokasi oye! Najua wana Mbagala mnasubiri mwendokasi kwa hamu, sio? Kidogo sana. Sasa Mheshimiwa Rais ameniambia niwaambie mwendokasi unakuja, na ameambiwa leo hii kwa Mbagala na jinsi wananchi walivyokuwa wengi wataleta mabasi sio chini ya 700. Tumpigie makofi mengi Mheshimiwa Rais.